Pastor Leah akilipuka ni kama bomu. Kumzima alihitajika mtu mpole kama yule. Yaani nikawa nawaza mimi ndo ningeolewa na wewe tungeoana meno. Hivi tunavyozungumza tushakuwa vibogoyo wote. I'm telling you, yaani tungekuwa tumebakiza magego tu hapa mbele hamna kitu. Wangapi wanampata Pastor Leah? Na huko ndo kufanana. Yaani kumpata mtu anayekabeba udhaifu wako, huko ndiko kuchukuliana. Tunaposema kuchukuliana ni kukubali udhaifu wa mwenza wako na kufanya kuwa sehemu ya maisha yako. Huko ndio kuchukuliana. Vitu vingi hatukuvijua mwanzo wa mahusiano. Tumekuja kuvijua baada ya kuingia ndani. Mlikuwa mkikaa kwenye kibanda cha chips anatafuna kitakatifu. Umeingia ndani anatafuna vifu nguruwe. Chwaku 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 ndio anakula hivi. Sikasha kupata naogopa nini? Anakula na vingine tu vinashuka, hana wasiwasi. Ukimuuliza yuko we, starehe. Sasa mpendwa, kula ni starehe ndio ule kama nguruwe. Ndio anaji. Jamani, mtu halisi tunamjuaga baada ya kuingia kwenye ndoa. Kwenye uchumba humjui mtu halisi. Tamani chips yao hafanyi nini? Umeweka ngoma ndani, ubwabwa nusu anafuta. Anashushia na digi ya Pepsi. Anacheua basi anaweka na mguu ile hapo na anafanya nini? Mzee ukipiga mahesabu kesho una nauli ya kurudi kazini. Wewe ubwabwa ulipigia mnywe na chai. Hapo na zile tutanywa kiporo tutanywea nini? Anafuta, anaamka na saa 8 anakula, utamfanyaje? Ndio madhahau si wewe. Mkichukuliana na kusameheana. Mmelala anaanza kukoroma kama jenereta bovu na hukuwahi kujua kama anakoroma, anaamsha mpaka majirani. Tukalala hivyo. Jamani, sisi tuliookoka huwa hatulali na wachumba wetu. Hatujui kama anakoroma kama jenereta bovu. Yaani mnalala tu saa 3, saa 3 na dakika 5. Kwa hiyo usiku kucha wewe usikilize huo muziki. Unafungasha mabegi au unafanyaje? Unachokifanya badala ya kuweka nyimbo za kuabudu za kina Goodluck Msuya, unachukua ule mkoromo wake ndio worship song ya kukubembeleza, si ndio Bwana akakupa huyo? Kwa hiyo siku asipokoroma unasema hani, mbona ukoromi mwenzio silali? Mikoromo ndio inanipaga usingizi mimi. Wangapi wanamuelewa Pastor Leah? Huko ndio kuchukuliana. Sema amina somebody. Tumoja sema amina. Kule ndio kuchukuliana. Akitoka nje kapiga koti kama kakangu Katete. Lakini jamani tungemuuliza Nuru. Ndoa zina siri. Wanandoa jipigieni makofi. Wanandoa tunavumilia mengi, msituone hivi tunachukuliana mengi. Haleluya. Ndio maana kama tungekuwa wakamilifu Biblia isingesema tuchukuliane. Maana yake kuna mahali tunapungua. Maana yake kuna mahali tunakuwa hatuko sawa sawa. Lakini fika mahali kubali udhaifu wa mwenza wako na ufanye kuwa sehemu ya maisha yako. Hata kama anapumua kwa namna isiyo sawa sawa, bado mchukulie. Sema amina. Usiseme nitahamia chumba cha watoto na chafua mazingira. Hapana, ndio mume wako. Chukuliana na ule udhaifu, ndio mke. Wanandoa mnacheka tu, lakini si ndio mambo yanaendelea majumbani. Unajua tunajuana vingi sana wanandoa. Yaani mke anamjua mume wake vitu ambavyo hakuna mtu anavijua. Na hali kadhalika mume anamjua mke wake vitu ambavyo hakuna mwingine anavijua. Kweli ndoa, kama tungekuwa tunasema tunafika mahali tunaandika kubadilisha wenza, tuwe wa kweli. Kuna mtu angebadilisha, kwa sababu kuna siku anakuzinguaga, ungeshabadilisha hata mara 10. Lakini tunaposoma maandiko tunagundua kuna kusamehe, kuna kuchukuliana. Alafu unajua mtu ukimsamehe na ukimchukulia unampenda jinsi alivyo. Swala la kumpenda mke wako halihitaji ya kufurahisha ndipo umpende. Unawajibika kumpenda kwa sababu Biblia imekuagiza umpende. Mtu mmoja akasema, Pastor Leah, mke wangu simpendi kabisa. Hujui tu kwa sababu amenikwaza sana, ananifanya hivi na hivi na hivi. Mke wake naye akasema, mume wangu mimi anagubu sana. Unajua kwenye kusikiliza ndoa unaweza ukacheka sana. Unafikiri basi wanandoa wanavyogombana ni vikubwa. Saa nyingine wanagombana kuminya dawa ya mswaki. Hebu naomba chupa moja ya maji.
Nilikuta wanandoa moja nao wamegombana. Walichogombana, yani ndoa ni utoto. Haleluya. Na ndio maana ndoa mkiishi kizeezea hamfiki popote, ishini kama watoto, mtakuwa na raha sana. Unajua ndoa ya watu ambao kila saa wako serious tu, silete utoto hapa. Tena baba ndio mnapendaga kutuambia sisi. Hilo neno tunaliacha hapa kwa jina la Yesu. Ndoa ni utoto. Ndoa ni kucheza kidani pamoja, ndoa ni kubembelezana. Kwa hiyo usiseme utoto. Utoto ndio ndoa. Hebu sema utoto ndio ndoa. Sema tena utoto ndio ndoa. Uongo kweli? Sio, hebu bwana acha mambo ya kitoto, tushakuwa wazee. Umezeeka wewe, penzi alizeekaje? Sema amina. Siku moja sasa nikakuta wanandoa wamegombana. Yalikuwepo mengi na akina Penina. Lakini sasa tulipokuja kwenye mengineyo, hebu sema kwenye mengineyo. Kila kikao kinakuwa na mengineyo. Nikagundua mama yeye akitaka kupiga mswaki, hisi ni Vigo doctor Anashika tu hapa na minya ili mradi amepata dawa anaenda kupiga nini? Sasa baba ni mtu wa utaratibu, sema anaanza naye huku chini pole pole, anafanya nini? Anasema mfano tu cha dawa, nimemwambia tu nacho ameshindwa kuelewa. Anakuja tu dawa anaminya hapo, nakuta dawa imepinda pinda. Yaani mwanamke ni wa hovyo kabisa. Wanachogombaniana hapo ni cha maana. Nikamwambia mwanaume minye kuanzia chini au minye kuanzia katikati itaisha tu. Maana niligundua huyu baba ana roho ya umaskini, sema amina. Wababa wenye spirit ya umaskini ni tabu, sema amina. Yaani akili yake imemdanganya kwamba akiwa na minya polepole kuanzia chini dawa haitafanya nini? Hiyo si ni roho ya umaskini hiyo. Lakini mwanamke nafikiri alikuwa na roho ya utajiri, ameamini ataminya popote, anawahi, anaenda kupiga mswaki, maisha anafanya nini? Sasa yule baba alitakiwa amchukulie tu mke wake kwenye kuminya dawa, lakini hajamchukulia, hajachukulia, na naye amekwazika, anaminya nani dawa tu ovyo ovyo. Na mamboga yenyewe akipika, anapika tu nyanya imeenda mashariki, ndio mke wako hata akipika nyanya ikienda magharibi na ule. Sasa wakati wenzako wanaoa wanaojua kupika wewe kuwaona, si ndio umejichagulia anayepika nyanya inaenda magharibi, kitunguu kinaenda kusini, ndio wa kwako. Kuchukuliana ni kufika mahali unaanza kufurahia misosi ambayo nyanya imeenda kwake na kitunguu kimeenda kwake. Ndio na wewe unafurahia, ndio wa kwako, sema amina. Na ndio maana maandiko inasema umfurahie mke wa ujana wako, sio kwa sababu anajua kupika, kwa sababu una agano naye la ndoa, umfurahie. Ufurahie na madhaifu yake, ufurahie na mapungufu yake. Ay, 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 ay. Haleluya. Huyu inaonekana naye amekutana na hizo changamoto ndogo ndogo. Sasa yeye ana akili. Akikuta tu vinaletwa nyanya imeenda magharibi, kitunguu kiko kusini, hoho sijui iko wapi, anasema mke wangu leo umepika mchemsho mzuri, tumpigie makofi. Huyo kanielewa ninachomaanisha mimi. Haleluya. Wangapi wako tayari kuchukuliana? Wangapi wako tayari kuchukuliana? Chukuliana na mke wako ili mfike mbali. Chukuliana na mume wako ili mfike mbali. Unajua tunatofautiana eh? Fikiria mtu unamkuta na meno yake yamekamilika. Hebu sema mtoto wa mama mkwe. Napendaga kusema mtoto wa mama mkwe. Sema tena mtoto wa mama mkwe. Yaani umemkuta na meno yake yote 30 na ngapi? My friend, kumbadilisha huyo awe unavyotaka itakuchukua muda mrefu sana na hautaweza. Kuna vitu haviwezi kubadilika kwa mwenza wako mpaka Yesu anarudi. Ulikuwa unajua hilo? Yaani kuna tabia kwa mke wako haziwezi kubadilika hata ungemchapa na bakora takatifu. Haziwezi kufanya nini? Ndio yuko hivyo. Wewe umemwoa mke wako ana miaka 30. Alafu tunataka ndani ya mwaka mmoja umbadilishe tabia ambazo ameishi nazo kwa muda wa miaka 30. How comes? Inawezekana? Ndio maana hizo tabia inabidi usikubali kuwa sehemu ya maisha yako ili uweze kufurahia maisha ya ndoa. Mume umekutana naye anakuoa na miaka 30. Siku hizi watu wanaenda mbali zaidi, wengine wanaoa na miaka 50. Huyu siku hizi watu wanaoa na miaka 50. Alafu wewe unataka kukaa naye miezi 6 wewe unavyotaka. Ni kitu kinawezekana? Ndio maana nasema mkitaka ndoa idumu, chukulianeni. Haleluya.